Kwa majina naitwa Gerard Charles Msoke, ni mwenyekiti wa idara ya vijana, hamasa na mahusiano, SMAUJATA mkoa wa Kagera. Faida ambazo zinatokana na kuibua au kutokuficha ukatili unaofanyika katika familia zetu, kwanza tunaepusha migogoro. Ukisema kwamba unaweza ukamaliza mgogoro peke yako, huenda usimalize ipasavyo na mgogoro ukaendelea. Lakini pale unapoibua na unaposema, unaweza ukapata msaada na huo mgogoro ukaisha kabisa, lakini pia ikawa msaada kwa watu wengine pia ambao wanakuwa wakificha mambo yale yanayotendeka au ukatili ule unaotendeka ndani ya familia zao. Unaweza ukawasaidia na watu wengine kwa kupitia wewe, nao wakapata unafuu na migogoro yao ikaisha. Maana tukikaa na hii migogoro na kuificha, baadaye inaweza kaleta vifo, lakini pia inaweza kaendeleza ukatili hata katika familia na familia. Kwa hiyo hivyo nashauri watu tuwe tunaibua hii migogoro na kuitoa kwa familia, lakini katika ndani ya jamii, na tuweze kuitoa hata kwa watu wengine, tuwashirikishe watu ili waweze kutusaidia. Maana pale tunapokaa nazo ndani ya mioyo yetu, basi tunaweza tukaibua mambo mengine makubwa zaidi. Ushauri wangu ni kwamba tuweze kuibua hii migogoro, tuwashaurishe watu. Ukiona kitu kimekuzidia, aidha labda kinakusumbua kwa muda mrefu, basi ninashauri uweze kuwashirikisha viongozi, hata viongozi wa mtaa, viongozi wa kijiji na watu wengine, ili waweze kukusaidia, ili mwisho wa siku uweze kupata unafuu na familia yako ikapate kwenda sawa sawa na inavyotakiwa.